Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano na hapa ninayo majina ya wabunge ambao wameomba kuchangia siku ya leo kwenye hoja zetu zote tatu. Mheshimiwa Mhandisi Ezra John Chiwelesa atafuatiwa na Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah. Mheshimiwa Tabasamu Hamisi Mwagao ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia katika hoja zetu tatu hizi ambazo zinaendelea mezani. Hoja ya kamati ya PIC, PAC na kamati ya laki. Mimi nitajikita kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza nitajikita kwenye kamati hii yetu ya PAC juu ya ukaguzi na hasara ambayo tumeipata kutokana na matumizi mabaya ya fedha za umma. Ninayo ripoti hapa ya kamati ukurasa wa 11, kuanzia ukurasa wa 10 mpaka ukurasa wa 11, kipengele 251, riba kuchelewesha malipo inayotokana na kuchelewa kulipa wakandarasi katika wakala wa barabara TANROADS bilioni 68.7. Mheshimiwa Spika, nataka nijikite hapa, lakini kutokana na taarifa ya kamati nasema sharti ya kifungu cha 54 ya jumla ya mkataba wa ujenzi GCC kinatamka kwamba mwajiri atamlipa mkandarasi kiasi kilichothibitishwa na meneja wa mradi ndani ya siku 28 tangu tarehe ya kila hati ya malipo. Kwenye mabano inasema mikataba ya kimataifa ni siku 56. Kwa msingi huo mwajiri akichelewesha malipo, mkandarasi atalipwa riba ya kuchelewa malipo katika hati ya malipo inayofuata. Sasa Mheshimiwa Spika, nikipitia hapa tunaona kwamba TANROADS wametusababishia matumizi mabaya ya fedha ya umma kwa takriban bilioni 68.73 katika mwaka huu wa fedha 2021. Lakini nimejaribu kupitia baadhi ya miradi nikawa najaribu kuangalia, Mheshimiwa Spika, nikaona kwamba yako matatizo, na hususan sisi ambao tumetoka kwenye ukandarasi huku tunajua kumekuwa na shida kubwa sana ya kupoteza fedha za umma, lakini fedha hizi zinapotea kwa mpangilio mibaya tu. Sasa waidha wanakubaliana au wanakosea kwa kutokujua. Sasa ndo nataka leo tuangalie hapa, maana pesa zote hizi ambazo tunaziongelea hapa, Mheshimiwa Spika, tunao uzoefu kwamba hakuna mkandarasi wa ndani ambaye huwa analipwa hizi pesa. Mara nyingi mkandarasi wa ndani ukidai penalty tu kwamba umecheleweshwa malipo, mradi unaofuata sehemu hiyo hutapewa mradi hata siku moja. Experience tunayo, lakini pesa zote hizi wanapewa watu wa nje, kwa sababu kwenye mkataba kuna sehemu ya kulipa riba, lakini kuna sehemu ya kukata liquidated damage. Haiwezekani ripoti ya CAG inatuonyesha kwamba TANROADS wamesababisha hasara hii kwa kulipa riba, lakini nowhere tunaonyesha kwamba hata wao liquidated damage walikata wapi. Yaani serikali peke yake ndo wanaokosea, lakini mkandarasi katika wakandarasi wote waliolipa, kwa sababu kulikuwa na miradi ya takriban bilioni 660 ngapi ambao walikuwa wanadaiwa, lakini there is nowhere tunapoonyeshwa kwamba na upande wa mkandarasi napo huwa kuna makosa, kwa sababu kipengele cha kumtoza faini mkandarasi kama liquidated damage kipo, kwamba na yeye anapochelewesha mradi unaanza kumkata baada ya siku kadhaa mpaka pale mradi utakapoisha au amount ile ya security ambayo ameiweka, lakini we don't see that. Ila tunachokiona, tunaona tu sehemu ile ambayo upande wa serikali wanakosea. Lakini kwa nini inafikia hatua hii, Mheshimiwa Spika? Cha kwanza, iko tabia na mazoea yale ambayo tunayo sisi hapa. Hakuna mkandarasi anayefanya makosa. Mkandarasi akishaona tu muda wake wa kuexpire umefika, kwamba mkataba unafika mwisho, mkandarasi anaandika barua ya kuomba extension. Lakini upande wa serikali, hata humu ndani kuna waheshimiwa wabunge mnafanya biashara, mnajua ukishampelekea certificate ya malipo, wewe tena ndio unayetakiwa ugeuke kuwa mtumwa kila siku wa kwenda kumbembeleza, kama vile ile ya kwake mfukoni anakupa wewe. Sasa kwa wenzetu wa nje hawafanyi hivyo. Wenzetu wa nje, kwa sababu sisi tunapenda nchi yetu, tunapata kazi hapa, lakini tunapenda nchi yetu, hatutaki ugomvi kugombana na serikali. Lakini wenzetu wa nje wakishapeleka certificate, hata kupigia simu wala hakufuati. Yeye anakaa siku 56 zimeisha, anasubiri. Sasa malio mengi ambayo tumeona, mambo mengi tunayoyaona, ikitokea ziara ya kiongozi wa kitaifa, hapo ndo utakaposhangaa mkandarasi anatafuta kwa nguvu zote, maana anaona inaelekea huko. Hata ile hela ambayo ulikuwa umeomba certificate haijaja, mtu yuko tayari kutumia hela leo, alafu kiongozi anaingia kesho kutwa.
Matokeo yake akifika pale wakandarasi wazawa tunaonekana kwamba tunalipwa pesa na hatufanyi kazi. Lakini jiulize, ile pesa imelipwa lini? Ndio maana mimi kuna rafiki yangu mmoja nakumbuka aliwahi kuambia hata pesa usimwekee kwenye akaunti, maana aliogopa unaletewa hela leo alafu kiongozi anaingia kesho kutwa. Akiingia kesho kutwa, wewe ukikubali kwamba hela unaipokea kwenye akaunti, kinachotokea ni nini? Anayesoma ripoti atasema mkandarasi tumemlipa mpaka hapa, lakini kazi haionekani. Sasa naongea hii generally, tujaribu kuangalia jinsi ya kuondokana na haya. Lakini tukikumbuka TANROADS wamekuwa na tabia ya kutangaza miradi yao yote mwezi wa 7. Tunapoanza tu mwaka mpya wa fedha wanatangaza miradi yao yote. Lakini tujiulize chanzo cha pesa za TANROADS ni nini? Tuna pesa za road fund, tuna pesa za hazina, mfuko mkuu wa serikali, na tuna pesa za donors saa nyingine. Sasa unapotangaza miradi yote mwezi wa 7 kwa pamoja, miradi ya mwaka mzima, kinachokuja kutokea ni cash flow haiji pamoja. Na wale watu ukishawapeleka site, kila mmoja anafanya kazi bila kumuuliza mwenzake umefikia wapi. Sasa unajikuta certificate zinafika mwisho, kila mmoja ana madai na pesa ile haijapatikana, haijaonekana. Kwa the proper planning ambayo inabidi tufanye kama bunge kuielekeza ni kwamba ili tuondokane na hizo sasa, kwa sababu bilioni 68 sio hela ndogo. Hapo ungejenga kilomita 68 nyingine. Unaongelea vituo vya afya zaidi ya 120. Hii si pesa ndogo, wanaenda kulipa watu interest. Na mbaya zaidi, ukijaribu kuangalia pesa ya nje huwezi kuilipia interest. Tutalipa kwa kutumia pesa ya ndani. Maana yake ni nini? Pesa yetu ile ambayo tumekusanya kwa kodi na kwa tabu, baadaye ingetusaidia hapa, tunachukua kama penalty tunapeleka nje tena kwa wakandarasi ambao wametoka huko nje wanaotudai hizi penalty. Kwa niombe Mheshimiwa Spika, kama bunge tutoe maelekezo mahususi. Ni bora wakagawanya in quarterly basis miradi wakaigawanya. Kama wana miradi 200, ukafanya miradi 50 ianze mwezi wa 7, miradi 50 ianze mwezi wa 9. Miradi hii iendane hivi, iwe inapishana. Utakapoanza kupokea pesa, kwa sababu na uhakika hakuna mkandarasi wa barabara ambaye atafanya mobilization, afanye vitu vyote ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili, au ameanza kudai certificate. Kwa tukifanya hivi itatusaidia kusave hizi pesa. Kwa mipango mibovu ya TANROADS imetufikisha hapa leo kutusababishia hasara hii. Lakini Mheshimiwa Spika, ninapoendelea kuyasema haya, mipango mibovu ni pamoja na management nzuri. Tumeangalia hapa kwenye ripoti ya kamati yako hii ya PIC ukurasa wa 22 inasema hivi: taasisi kutokuwa na bodi za wakurugenzi. Tunajua TANROADS hawana bodi ya wakurugenzi leo ni takriban mwaka wa pili. Sasa jiulize, taasisi hii tunaiendeshaje na haina bodi ya wakurugenzi? Imesemwa hapa kwa hata complaints hizi ambazo tunazitoa, ushauri ambao tunautoa unampelekea nani? Lakini bado TANROADS huyu amerundikiwa majukumu mengi. Tumesikia jana hapa waziri mambo ya viwanja vya ndege, baada ya watu kuongea hapa tangu juzi akasema oh, tutafanya adjustment. Lakini unajiuliza, kasema uwanja wa Msalato utaendelea kubaki chini ya TANROADS. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza jambo moja hapa. Shule ya msingi sisi tukiwa tunasoma tulikuwa tunafundishwa wakala wa barabara TANROADS kazi yake nini? Kujenga barabara. Wakala wa viwanja wa ndege TAA, wakala sijui mambo ya reli TRL. Sasa tukianza kuchanganya haya mambo leo mtoto, kesho na kesho kutwa miaka imepita, kwa sababu hivi vitu haviondoki. Mimi nimeingia kutu kwenye website, ukitype pale bajeti ya mwaka gani unapata. Leo tuko na mtoto mmoja pendwa katika wizara hii ambapo wote wako chini ya wizara moja, lakini kuna mtoto mmoja ana mapenzi makubwa mpaka anapewa kazi za wenzake, na bado tuko humu kwenye bunge, tuko humu ndani ya bunge tunaambiwa kwamba ataendelea na kiwanja cha msoto. Sasa unajiuliza, huyu mtoto mzuri namna hii, kama baba ni huyo huyo mmoja, kwa nini asielekeze na wenzake wazuri wakafanya kazi zao? Kwa hiyo mimi, kwangu mimi ninachokiona, Mheshimiwa Spika, tusichanganye mambo haya. Ili bunge limejaa wasomi. Wewe mwenyewe ni msomi wa degree 3 za sheria. Hebu twende sawa, tunapofanya maamuzi kama bunge, tuweke legacy na heshima ya bunge hili. Tuelekeze TANROADS waachie miradi ya viwanja vya ndege iende chini ya TAA. Kama kuna matatizo ya management, waziri ni yule yule. Lakini kwa kukumbuka hapa, bodi ya TANROADS ninavyojua mimi na ambavyo jinsi nimefuatilia, hii ni advisory board, sio executive board. Ndio maana wanaweza hata kupeleka vitu huko wakaingilia, fanya kazi ya fulani ikakubali, fanya kazi ya fulani ikakubali. Na unapoongelea uwanja wa ndege, unapokuwa unajenga uwanja wa ndege, huongelea runway. Runway ndio barabara. Uwanja wa ndege una vitu vingi, una majengo pale na watu wa umeme na nini. Sasa unajiuliza, TANROADS ni mkandarasi ndani ya ile wizara anayetakiwa apewe kazi za wenzake, au TANROADS ni nani ndani ya ile wizara? Kwa mimi niombe, kama TANROADS ana cheti cha ukandarasi, tukakuta eneo zetu tushindane naye.
Lakini kama hana cheti cha ukandarasi, miradi ya viwanja vya ndege irudishwe TAA, kwa sababu hii miradi inafanywa as per standard. International Civil Aviation Organization wametoa standards za kujenga viwanja vya ndege. Sasa sielewi standards ya Tanzania yenyewe mpaka inajua. Kesho tutawakuta na kwenye reli hawa kama hatutaangalia hapa. Tutakuja kuambia TRL hawafanyi vizuri, SGR ipelekwe TANROADS tena. Kwa hiyo ninachoomba tusimame kwenye standard. Hili ni bunge, ni bunge la wananchi wa Tanzania. Kama ni bunge la wananchi wa Tanzania, kila mmoja afanye kazi zake kwa mujibu wa sheria, maana hizi organizations au hizi taasisi zimetungwa kwa sheria ya bunge. Tusizibadilishie matumizi kwa mtu mmoja kukaa kaamua anavyotaka wakati vitu hivi vimetungwa na bunge. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba juu ya hayo tuyaangalie ili yaweze kutusaidia kesho na kesho kutwa tunapokuwa tunakimbizana na hasara kama hizi. Huyu unampelekea mpaka na viwanja vya ndege ametusababishia hasara namna hii, bado tunazidi kumrundikia kazi. Kwa hiyo ningeomba tuliangalie hilo. Lakini kwa kumalizia nilikuwa najaribu kupitia hapa tena. Nilikuwa najaribu kupitia hapa tena kwenye swala la miradi ambayo baadhi ya wakandarasi wamepewa. Kuna wakandarasi wametutoza penalty huko kwenye ile bilioni 68. Yeti tumeenda tumewapa na kazi nyingine kubwa tu wamesaini hivi karibuni na wanaendelea nazo. Sasa unajiuliza, hawa wakandarasi wa nje wana mapenzi gani na sisi? Wanatutoza penalty, tunawalipa na bado tunawapa kazi nyingine wanaendelea nazo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika tutoe kauli kwamba miradi hii ikae chini ya taasisi na hatimaye iweze kufanyika, na hata Watanzania wanapokosea au wanapocheleweshwa malipo na wenyewe pia walipe penalty kama hizi, kwa sababu haiwezekani mtu anayetoka nje tunampa pesa alafu wa ndani tunamminya. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Haya, kengele ya pili imegonga. Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.